Kuwa unafanya biashara ni vizuri sana kujifunza kuhusu bidhaa unayoiuza. Hiyo itakufanya ama itakupa wepesi wa kuuza bidhaa yako, kwa sababu kuna manufaa makubwa sana ya kuijua bidhaa unayoiuza ama kuifahamu bidhaa unayoiuza. Kwa hiyo unapokuwa unanunua bidhaa sokoni, kama hauna maelekezo vizuri, muulize yule muuzaji namna ya matumizi ya hizo bidhaa, ili utakapoondoka na kwenda kwa mteja wako ujue ni kwa namna gani unaweza kumpa maelekezo. Maeneo matatu ya kujifunza kuhusu bidhaa unazoziuza. Jambo la kwanza, jifunze kuhusu matumizi ya bidhaa. Kuna wateja wengine ambao wanaweza kuja katika biashara yako wakawa wanahitaji kununua bidhaa ila hawajui namna kuitumia bidhaa. Kuna wateja wengine ambao kama wataona wewe utashindwa kuwaelekeza, basi wanaweza wakaacha kununua bidhaa katika duka lako. Lakini ukiwapa maelekezo wakishaelewa ndio wananunua hiyo bidhaa. Kwa hiyo ili usiwapoteze hao wateja, ni vizuri sana kuwa na elimu. Kwa mtu ambaye hana elimu, kumpa elimu ili aweze kuinunua bidhaa unayoiuza. Jambo la pili, jifunze kuhusu ubora wa bidhaa unayoiuza. Kumbuka kuwa unapokuwa unafanya biashara, kila bidhaa huwa inakuwa na ubora wake. Kwa hiyo kuna bidhaa ambazo zina ubora wa hali ya juu, lakini pia kuna bidhaa ambazo zina ubora wa hali ya chini. Kwa hiyo ukijua ubora wa bidhaa, utajua ni kwa namna gani unaweza kuongea mteja wako na ukamuuzia kiwepesi na kiurahisi, na atakapokuja kununua atashindwa kukulaumu kwa sababu ya ile elimu uliyokuwa nayo. Utajua ni kwa namna gani unaweza kuongea naye na ukamalizana naye. Jambo la tatu, jifunze kuhusu manufaa na faida ya bidhaa. Moja ya kitu ambacho watu wengi sana wanapenda, huwa wanapenda faida ama wanapenda manufaa. Kwa hiyo mtu ukimuonyesha faida yake na ukimuonyesha manufaa yake, atajisikia raha na atajisikia furaha kununua bidhaa kwako, kwa sababu atajua faida ya bidhaa ambayo anakwenda kununua. Kwa hiyo kuna wateja wengine ambao watakuja watanunua, hawatakuuliza swali lolote, lakini pia kuna wateja ambao watakuja kununua lakini watakuuliza maswali. Kwa siku ya leo naomba niishie hapo, niseme vikuwa asante sana kwa kutazama video hii na Mwenyezi Mungu akubariki.